Niko hapa na boy wangu Eriko. Niaje?
Niaje, niaje jo.
Sema, cheki, nataka tubonge juu ya ball ya mtaa kwanza.
Salama.
Tuanzie hapa mtaani. Premier League. Gor wamedominate miaka kadhaa, miaka kadhaa. Wanadominate pia hii mwaka.
Naona wakichukua tu bado.
Kwa nini?
Professionalism. Ukiwaona venye wanajibeba hata technically venye wako wamebeat hizi timu zingine.
Hizi timu zingine zimejaribu this time wamesign, wazito wamekam na moto.
Na watu wana step up because ukiona timu kama Bandari hata wao wanacheza poa. Lakini
Basi mbona Gor wako above all the other teams? Nini wanafanya different?
sasa unajua Gor saizi ni structures zilisha developiwa. Hizi timu zingine ndo zinaanza. So by the time wakatch up pia hao wana grow, kuna progress kwa kila mtu, bora wanaendelea.
So unaona bado wana dominate.
Naona tu bado wakichukua.
Na kule CAF, okay, na hiyo professionalism unaona kama watafanya kitu CAF?
Sa CAF last season walitoka quarter na ni kwa sababu ya kuna mishaps walipata kwa njia ikielekea hapo kwa hiyo stage. But as a growing team, kama walifika quarter, wakiendelea na kitu walifanya, naona wataendelea kuprogress. 'Cause hata hizo timu zingine unajua pia zimekuwa ziko na history. Hao wametoka mbali zaidi, hizo structures walidevelop kitambo. Gor iko karibu kufika hiyo level. Na wakiendelea tu pia watafika tu, 'cause quarter si mbaya.
Walijaribu. Sa ukisema hiyo story ya professionalism na teams zingine kudevelop, hizi timu zote zilikuwa level moja a few years ago. 2015, 2015 Gor walikuwa hawajashinda ligi miaka 17 ama kitu kaa hiyo. Sasa hivi wanashinda continuous. Kwani wamedevelop structure in 3 years?
Hapana, hata unaona hao kuleta hata foreign coaches waliletewa experience, walianza kudeal nayo vitofauti. Walikuwa at the same level but huwezi fanya result same expect matokeo different.
Definitely.
Sa hiyo kugeuza njia ndio iliwasaidia na waka maintain after they took a different direction, waka maintain hiyo pace.
Kubaliana wewe. Twende huku nje. Wewe support nani huku nje? Premier League.
Arsenal, Arsenal.
Arsenal. Mmesaini watoi mazee, mna plan gani? Mnataka kushinda trophy under 23 ama Premier League?
Hapo hiyo ni ngumu lakini for Emery's first season amejaribu, ndio aliachilia ikienda kuisha, but alitry. Na saizi niko optimistic because if we get Lacazette na Auba kuwork, niko sure na 20 20 goals each and the goals keep moving with play.
20 goals each. Hii sasa Ozil anasikizana na coach ndo akuwe hapo continuously kuwa support.
20 plus. Unaona sasa Ozil, hata Ozil personally yeye ndo wako position anaweza fanya hizi 20 goals reality. Na akitake hiyo chance vizuri, juu ameachiwa season ya mwisho, kwa si wote tulikuwa tumekasirika naye. Hii season akiweza anaweza change numbers. Hata hiyo history yenye walikuwa ya assist yenye alikuwa ameweka De Bruyne akakuja na yake. Anaweza maliza 'cause sidhani kuna timu ingine iko na strikers active kama Arsenal huko mbele.
So mko na striker na defense sasa. So mnataka kufunga mabao alafu mfungwe, inasaidiaje?
So offense is the best form of defense.
So mtafunga mabao mob zaidi.
Tufunge bao mingi zaidi.
Ukiangalia hizi unasema uko optimistic, uko optimistic nini? Top 4, mtashinda FA, mtashinda Europa.
Arsenal inamaliza season na trophy na tunarudi Champions League.
So hiyo ni top 4.
Hiyo ni top 4.
Ama hiyo ni kushinda Europa, which is which?
Top 4. But niko sure tuko na trophy this season.
Pengine League Cup hivi ama.
Ama hata Premier.
Haya, nipatie prediction yako. Top 4 itakuwa nani?
Sasa siwezi sema.
Sema tu, umeona matimu vile zimesign.
Nimeona mateam but una team ka Wolves mi siwezi count out. Na Man U naona wakilala na pia hizo signing zao, eri Arsenal wamenunua watoto lakini sasa wale sijui.
Banter tu lazima, eh. Sawa basi, wacha tu hope for the best. Lakini nashukuru na wewe na pia wewe career yako ina grow.
Naweka bidii.
Tutakucheki huku Wazi wazi.
Nashukuru. Poa.